Touching me. Shh.
Nisikize, sikize side yangu pia.
Shut up, woman. Nyamaza. I'm the one who's talking here. Mimi nakulipia nyumba, nakupeleka kazi. Hautaki kufanya kazi, you're telling me that that kind of job can't work. Unakuja unashinda kwa nyumba doing nothing, scrolling phone. Saa hizi ndio hii mpaka aya, yes. Leave this phone.
Hello, beautiful people. I hope you're doing fine wherever you are. Yes, I welcome you all to this another video reaction where we're going to react to a Comrades Flavour video involving a young couple.
Nyumba yako. You make sure you provide, you be the provider, you protect your family. Kila kitu ambacho mwanamke wako anataka kwa nyumba, make sure you provide. Ndio maana unakuta hawa wengine wanazembea zembea, unakuta wanaume wengine pale nje wanagonga.
Na we, kuna wengine bado wanagongewa hadi Runda.
Watu nasikia hiyo wanagongea, wanagongea mpaka Runda.
Ai, kugongewa. Anyway, unaweza gongewa tu.
Sasa mimi advice yangu, be brave in that house.
Unaweza kuwa brave na
Now usitolerate nonsense into your house. Be a man in that house.
don't tolerate nonsense.
Do not tolerate nonsense.
Unakaa dictator.
Ndio nyumba nataka ikuwe hivyo.
Anakudictate, unapenda kikudictate hivyo.
Yeah, I choose him.
You know? Wow. Hey. Kwenye hii family. Umesema in that family.
You must be the dominant.
Wow.
Yeah. Ukifanya mzaa katika ndoa yako ndo unapata bibi yako anatoka nje. Lakini ukiwa brave, ukiwa courageous, ukiwa supportive, if you provide in that house, familia yako itanyooka na hautaisikia complain hata kidogo.
I want you guys to get this man's ideas
Lakini ukiwa brave, ukiwa courageous, ukiwa supportive, if you provide in that house, familia yako itanyooka na hautaisikia complain hata kidogo.
to provide, guys. Get this man's advice. He was very serious
Mami, hauna complain hata kidogo
Mm-mm.
to provide for our
umsurprise leo.
Hapana, uko sawa.
women.
Sasa mami amesema unaweza ongeza hadi mabibi sita, una plan kuongeza wangapi?
Kusema ukweli sifikiri kuongeza mke. Ni wangu, nampenda na
Stress yake imekutosha.
mimi nakupenda sana. Hiyo kuongeza mwanamke mwingine siwezi.
Wow.
Sawa. Uniamini na tutaishi pamoja.
Kati ya mtu anaongeza mwanamke na msherati, nani better?
Hapo sitasema sana kwa sababu ukiongeza bibi bado ni usharati kivingine. Na mimi nitasimama na msimamo wangu.
Kwani Biblia wenye walikuwa nao walikuwa washerati?
Hatutazungumzia Biblia kwa saa hizi,
Ama Waislamu wenye wanaoa bibi watatu ni washerati?
hatujasema ni washerati.
Eh.
Lakini ndoa ni ya ule mmoja na mmoja wangu ule ndio huyu. Mimi siongezi na sifanyi usherati.
Hawa watu waongeze ndio mara, hawa watu mara mingi hawaongezange ndio wako na yaku
Ya mpango wa kando.
wengi sana eh. Hatuwezi jua. Kwanza mtu ako na simu mbili, unaangalia hiyo simu.
Hatuwezi jua.
Mbona niangalie? He chose me. I'm not supposed kushika simu yake.
Wow.
He's the head of the house. I'm not supposed kushika vitu zake.
Yeah.
Akiniambia nishike, nitashika. Asiponiambia siwezi shika.
Na guys, ndio usikie huyu anaongea hivi. Hapa ni pesa, lazima huyu jamaa kuwe na pesa ndio asikize.
Pesa lazima, the first thing money. Lazima, without money hata heshima kwa nyumba hakuna.
Without money hata heshima hakuna.
Yeah, that was his belief that money is in a relationship.
You'll be living as a dog in the house as a man. Imagine unatoka kwa barabara, unaamka asubuhi, unaenda unalala kwenye nyasi, unarudi bila.
What do you think, guys? Is money everything?
Na unajiita mwanaume kwa nyumba. Vipi? Lazima uwe na pesa. Lazima uwe na pesa. And remember rule number one, you must have money. You keep that in your mind. Lazima pesa ndio ndoa yako iweze kunyooka.
Money. You
Men, you should have money for you to sustain a relationship.
can make a very good pastor ama politician. Jaribu hizo vitu zote.
Asante.
Na kwa simu huna hata mpango wa kando.
Sina.
Hata tukisema we lead as an example, madam aone niangalie tu hiyo simu ni chambwe.
But was this true?
Nakupa simu yangu.
Leta, mami nishikie hii, mimi nikuchambulie.
Tell me, guys, is money everything?
Ndio ujue tu mapema.
Mimi
This guy had a notion that for you to stay in a lasting relationship, you
Mm-mm.
Uko tu sawa.
need to ensure that your pocket is
Hajawahi.
nampenda sana.
full all the time.
Kumpiga naye siwezi mpiga. Kila siku nikiamka nampikia hata chai before amke.
Ah.
Anasema the dictators are romantic men.
Mapenzi hayo.
Dictators are very romantic. Unaamka kwanza unaanza unamtengeneza kwa nyumba.
Exactly.
You make sure your wife she feels good before utoke. Unamuuliza good morning, uko sawa? Usiku umelala vyema? Tayari hiyo imetosha.
This guy was so involved in this relationship.
Eh,
Utapata wapi nguvu ya kumcheat lakini?
Are you also, guys?
Nguvu atatoa wapi nguvu?
Are you likewise?
siku hizi wanasemanga, "Oh, ukiwapatia pesa wanasema you are not good in bed. Ukikuwa good in bed wanasema una pesa."
Lakini haiwezi ambatana hivyo though. Ukiwa good in bed huwezi kuwa na pesa. Ukiwa na pesa you are good in bed.
Niko na pesa, lakini si niko na pesa na niko good in bed. Ama vipi? Pesa iko na niko good in bed. Sisikie umecomplain hata siku moja.
Yeah.
Huwezi jua, huwezi jua, hawezi kuambia.
Hajaniambia, hajaniambia. Ah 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 ah. Ama unamaanisha nini?
Mm-mm. Ah, hiyo ni kuongea.
Eh? Oh, usijaribu kunihata hapa hivi.
Comment. Mm-mm.
Eh, naweza kasirika. Eh, naweza kasirika vibaya sana. Eh, niko na pesa, niko na pesa mimi na niko sawa hiyo pande nyingine.
Au usikasirike.
Eh?
Umejiamini, kazi unapiga vizuri sana.
Nimejiamini ni na kazi napiga salama, kimfuko pia niko sawa.
Sawa, acha tuangalie huku.
Eh. Haya.
Lakini mbona hiyo pia unasema uongo? Huwezi sema ati pesa na being good in bed ni inversely proportional. Sio true.
Okay, like most si ku experience.
Ama maybe ana experience, sijui.
Okay, mi nasema na venye watu husema huku nje.
Unajuaje?
90% of people. Okay, ni kusema, simaanishi ni ukweli. Mi nasema na venye mi husikia ama kuona in TikTok.
Hadi ushaweka 90%.
Umeweka 90%.
Hivyo ndo watu husema. See, I'm not saying that ni ukweli, sijui.
Sasa wewe utasikiza watu ama wewe unajiaminia, unaniamini mimi?
No, I'm not talking
Tell me, guys, what you think about the ladies' assertions,
about us.
Okay.
I'm saying about people there outside.
What do you think about
Hivyo ndo watu husema. Si tuko poa.
Unaona,
the red flag?
Niko sawa?
labda hiyo kaduda ndio niangalia ya mwisho.
Ah, kaduda mimi niko full hapa. Hii ni M-Pesa, mambo kidogo kidogo sana. Eh.
Umesema pesa lazima.
Eh, mambo kidogo kidogo.
Was clean in his main phone. Let us see in the Kaduda. Kambudzi. Let's see if
Nikupata na hao wagongaji tutaharibu mambo, sio?
Hey. Dressing code haimaanishi ukivaa fupi ati utapata mgongaji.
Oh, si ni ile unaweza wa attract.
Ewe, kwa track na lazima,
so. The main
Alafu anaweza
lakini
is phone to be clean.
kukuconfuse.
It's now the wife's turn.
Unajua watu binadamu confusiwa sana sana, hata kwa Biblia Eve aliconfusiwa na shetani.
mi ndo nawa confuse, lakini hawezi ni confuse.
Kweli.
Shetani
Yeah, it's now time for the wife's phone to be checked, and the checker has found no results
honi, no results found. Ukitafuta did you come inside haiko P2.
in a few words inserted.
Amezanga P2.
Mm-mm.
Haiko mkubwa, mi siwezi kukudanganya.
She's passed with flying colors.
Kitu iko tu ni vitu za M-Pesa kodi. P2 pregnant.
Pregnant.
She passed on quite a lot of words,
No results found. Ukitafuta
but this word was dangerous.
pita tu. Ukitafuta faa iko.
Iko.
The word was found.
Babe, si tuende sasa. Unajua niliacha mtoi pabaya plus this guy achoki kunifuck. Naumia. Nakumbuka messages kama hizo. Nakumbuka kitu kama hiyo.
Ndio.
Nataka kuangalia tu juu simu kumbe 17th March ashaenda, unaweza kama sasa. Ati yake si utangoja kidogo hata niende Hills.
Hiyo si yangu. Si yangu, acha nione.
Sitaki aibu Kilimani na vile wa Nigeria hawapendi jokes.
Baby, si yangu.
Ati ni sawa utanikamia na sexy dress basi. Ati ni sawa.
Si yangu, acha nionyeshe.
18th March, ati babe si tuende sasa. Unajua niliacha mtoi pabaya. Plus this guy achoki kunifa.
Si yangu.
Naumia. Ati yake tupatie basi 15 minutes only. Amekujenga do, alipromise jana. Bibi yake akasema sijamwomba bado hata. Ati jaribu ni show.
Sisome hiyo, acha nikuonyeshe zangu, hiyo si zangu.
Si tunaangalia tu and then utaamua ati sawa. 27th March, ati babes niokolee thao please. Bibi yake akasema sawa. Alafu akasema but nasikia vibaya, sijawahi have sex hivyo the whole night. Hata najaribu tu kuiwarm na hot water I can't even wear panty saa hizi.
Hiyo si zangu bidhaa, si nikuonyeshe zangu.
Tiaki pole babe. Ni sawa tu. Na sio ni chat yako na Christine.
Wacha kushika hii simu.
Si yako.
Yaani mimi wakati date 17 naenda kwenye mazishi na nakuacha kwa
God have mercy upon us.
Kuonyeshe.
nyumba.
Acha
Hii ndio mambo nafanya. Nimekukataza kuhusu Christine.
Babe,
Kila wakati unaongea na Christine, Christine, Christine. Na nimekukataza kuhusu Christine. The past, wewe unakuwa muongo katika marriage yangu. Nimekwambiaje kuhusu Christine? We have been always discussing about Christine.
nimekataza.
Huyo msichana ni mwovu. The first thing ameenda kabod, bado unashinda uko na yeye. Sasa angalia, alikupeleka wapi?
Mimi yangu, babe, nikuonyeshe.
Eh?
Ni alikupeleka Kilimani ama ni wewe ulienda Kilimani?
Ni aliniita. She's my friend.
Anakuita friend haje na tumekuwa tuna discuss about Christine every day. Wewe mwanamke wewe, unataka tuishi nawe vipi kwa nyumba?
Babe, she's my friend. Ai, tulia nikuelezee.
Eh?
Don't shout for me, please.
Natulia nini? Hii nini hii bro?
Okay.
You cannot be doing this to me for 5 good years I'm living with you. Sijawahi jua kama uko hivi.
Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Nataka uende, nimekutoa kwenu, utarudi kwenu today.
Remember we have kids. Kumbuka tuko na mtoto na wewe.
You are going back. Whatever you have done to me, unagongewa.
Please.
Hauwezi vaa pant and I noticed.
Sikiza.
Sitaki.
Anisikize basi.
Sitaki na ninakwambia tena and I'm telling you. No, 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 no. Hii nimemaliza. Stop touching me.
Babe, sikiza.
You are going home. And that's final.
Naenda wapi na mtoto? Tuko na mtoto na wewe.
Mali nimekutoa. No. Huyo Mnigeria wako, huyu
English
Kuna mtoto na
Mnigeria huyu
Premier League.
wewe, babe.
ndo ataenda kulipia nyumba.
Kuna mtoto na wewe.
I don't care how you're going to live.
Manchester United.
Mtoto ni wangu for this particular time.
But listen,
We are separating. I'm giving you time. Enda kwa Mnigeria wako, when you are done with him, utajua na maisha yako.
it's happened once, babe. Nimeachana na stori za Christian.
Sitaki kusikia. I don't want. Nataka wewe utoke hapa. Stop touching me. Stop touching me. Nataka kuja, niko serious. You cannot be doing this to me. You cannot be doing this to me.
Usinichape mkubwa. Achana na yetu tafadhali.
You can't be doing this to me and then unataka toka hapa. Cannot doing this to me.
Achana na yetu. Achana na yeye.
Mshenzi wewe mjinga. Useless woman.
Achana tu na yeye.
Very useless. Don't follow me. Do not follow me.
Usimfuate juu nitakuacha kuchape bure. Ulienda kufanya nini Kilimani?
No, ni my friend aliniambia twende. Sikujua itaenda happen hivyo by the way.
Ladies,
Sikujua.
Unajua kwani ulikuwa drunk?
Babe. Babe, sikiza.
Cheki. Usiende kuwekwe viboko na mimi siko huko.
Babe.
Nakwambia
Basi simu.
utawekwa viboko na mimi sitakuwa. Heri utulie kwanza, atulie. Mwache tu atulie kwanza. Utawekwa viboko. Mimi sikuwa Kilimani. Kama aliniona Kilimani jamani. Katie tu hiyo kitu mimi sina sema.
guys, tell me what you think about this video. Was the man right that money was the only important variable in a relationship? Sometimes you discover that men with money do not have the chance or I mean the time to spend with their women, and that is something that culminates into catastrophe in the longer term. So for a relationship to sustain, money is not only the way to go. But remember, we also need Jesus in our relationships. Proverbs says, a man's only inheritance on this earth is his wife. But a good wife comes from the Lord. So we need to pray. We need to always be close to the Christ. We need to be close to Jesus Christ for us to remain in a happy, healthy relationship. Until we meet again, may the good Lord continue to bless you. Amen.